Yo, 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 what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media, kazi yetu aga ni ile ile tukuweza ku unlock hizo information zote kale ambazo zimekuwa zikifika mezani kwetu. Bwana, ikumbukwe kabisa kwamba msanii Harmonize pamoja na WAZKID ni wasanii ambao walikuwa na mahusiano mazuri kipindi Harmonize akifanya kazi na ile record label ambayo ilikuwa ikisimamia mziki wake ambayo ni record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz. Lakini baada ya hapo tumeona mahusiano ya WAZKID pamoja na Harmonize sio mazuri. Kumbuka kabisa siku ya tarehe 9 Novemba WAZKID alikuja Tanzania, alikuja pamoja na Tiwa Savage kwa ajili ya kuweza kukamilisha mchongo mzima wa Wasafi Festival ambayo ilikuwa ikifanyika Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Lakini WAZKID alivyofika Tanzania hajapata wasaa wa kuweza kumingo na msanii Harmonize kutokana kwamba Harmonize alikuwa tayari kashaondoka katika ile record label ya WCB Wasafi, na WAZKID aliweza kupitiliza moja kwa moja baada ya kumaliza tamasha la Wasafi na kuelekea Zanzibar ambapo alienda kushuti video pamoja na baadhi ya audio ambapo alikuwa na Estukizi pamoja na Diamond Platnumz na Tiwa Savage. Sasa waliweza kutia kambi karibia wiki moja nchini Zanzibar, lakini hajaonekana akiwa karibu na msanii Harmonize. Lakini soon after that tuliwaona siku ya tarehe 15 Novemba wakienda Oman Muscat kwa ajili ya kufanya ile ambayo ilikuwa inafahamika kama Africa One Music Fest, ambapo alikuwepo msanii WAZKID, alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo Tiwa Savage, alikuwepo Vanessa Mdee na wasanii wengi tofauti tofauti kutokea Tanzania na nje ya Tanzania walikuwa wakikipakaza siku hiyo ya tarehe 15 kule Muscat. Sasa kikubwa kabisa ni pale ambapo tunafahamu kabisa kwamba msanii Harmonize yuko nchini Nigeria na tayari yupo kwa ajili ya kuandaa ile albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East 2020, ambapo anasema kwamba katika albamu hii atawa bring African artist katika the same book, yani atawachukua waunganisha walete katika kitabu kimoja, na anasema ni album ambayo ametumia nguvu yake nyingi, ametumia pesa nyingi kuweza kuandalia Waafrika kitu bora ambacho kitaleta ladha tofauti tofauti kutokana na kwamba amefanya collab nyingi katika albamu hiyo. Kikubwa mpaka sasa hivi wasanii ambao tayari kashawataja ni pamoja na Skales, ni pamoja na Yemi Alade, Burna Boy pamoja na Fazi, ndio wasanii ambao watabatika kusikika katika album ya mtu mzima Harmonize. Sasa Harmonize ametujulisha kwamba tayari kashashuti video yake ya kwanza na ametokea teaser ya hiyo video au ameweka picha fulani ambayo inamuonesha yeye akiwa location akishuti video, na akasemaje? Akaandika kwamba the first video on that book, yani buku anamaanisha ni album ambayo amewaunganisha wa Afrika tofauti tofauti ambao wanafanya mziki kutoka pande tofauti tofauti za Afrika kuweza kuwaweka katika ile albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East. Kikubwa kabisa ni pale ambapo watu wameweza kudondoka katika comment section na kuweza kuweka maoni tofauti tofauti. Mtu ambaye anafahamika kama Drama Queen kasema msanii wa dunia nzima. Mtu ambaye anafahamika kama Pound Dona kaweka emoji za fire. Mtu ambaye anafahamika kama P Godfrey kasema akaweka emoji za fire pia. Mtu mwingine hapa anaona kaweka emoji za love. Magashi kasema jamani na ili ni tangazo tafadhali siwezi kulisoma. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Nongelela kasema jeshi. Mtu mwingine kaandika jeshi umetisha. Mtu mwingine kaandika jeshi achia chuma hicho. Mtu ambaye anafahamika kama Bizo Dry kamtag Harmonize afu kasema sikupingi kaka, Konde Boy wakomeshe tu. Watu wameweka comment tofauti tofauti, lakini kikubwa ni pale watu ambapo kwenye comment section wanashindwa kuweka vitu vya msingi na wengi wamekuwa wakiweka matangazo na kuweka lugha ambazo haziwezi kuzisoma. Mtu mwingine kasema King Jesh. Mtu mwingine kaandika Amo mimi nawashwa asa nikikusikia, nipe tango mai. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wamekuwa wakiziweka katika hili ambalo Harmonize ameweza kulitambulisha. Mtu mwingine ambaye anafahamika King ya OTZ kasema nakubali wa kukaya. Mtu mwingine kasema hatari mzee. Kwa hiyo comment nyingi katika mitandao ya kijamii kuonesha ni jinsi gani Watanzania wana shauku kubwa kuweza kusikia korabo ambazo Harmonize ameenda Nigeria kuzifanya na kusikia ngoma kali ambazo Harmonize ameenda Nigeria kuweza kuzifanya. Bana, kama unategemea kwamba hii album itakuwa ni moto, utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Mimi sina mengi, boom shakala.